Habari za asubuhi kiongozi.
Sawa, habari ya asubuhi.
Salama, unaongea na Agnes Kibona kutoka EATV.
Ndio Agnes.
Mheshimiwa, kumekuwa na taarifa kwamba mpaka sasa hivi hujamkabidhi ofisi Mheshimiwa mbunge Tulia Ackson. Ni nini labda sababu inayopelekea swala hilo kuchelewa?
Mwambie afanye kazi, wamepora ubunge, ameshaletewa ubunge mezani, afanye kazi zake za kibunge. Kwa sababu gani? Wewe umeshasikia mbunge gani hata wa CCM amemkabidhi mbunge wa CCM ofisi? Yaani katika wabunge 300 na yupi ambaye umesikia analia kwamba hajakabidhiwa ofisi?
Hapana, sijawasikia. Sasa juzi
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama kukabidhiana ofisi. Hakuna kitu kama kukabidhiana ofisi. Ofisi za halmashauri ya jiji, aliyempa cheti cha ubunge ndio anatakiwa amuelekeze kwamba bana, kinachofuata ni nini.
Pengine matarajio yake yalikuwa ni kukutana na wewe na wewe ndio mkabidhi ofisi.
Haya mambo hayaendi kwa matarajio, yanaenda kwa utaratibu. Utaratibu, ofisi ni halmashauri ya jiji. Nimekabidhiwa funguo na halmashauri ya jiji, nimerudisha funguo kwa halmashauri ya jiji mapema sana, kabla hata yeye hajaongea utumbo wake. Kwa hiyo ni yeye peke yake ndio anayetaka kukabidhiwa ofisi, na ndio maana nakwambia afanye kazi, aachane na Sugu. Na nafikiri inatakiwa kuna mamlaka zinatakiwa ziwe zinamkumbusha kwamba hakushinda, wamepora kwa mtutu wa bunduki kwa niaba yake na wamempa ubunge. Achukue majukumu hayo, aendelee na kazi. Ofisi iko hivi. Ofisi ni mali ya halmashauri ya jiji. Hata mimi sikukabidhiwa ofisi na mbunge aliyepita Mtesha. Mimi nilikabidhiwa ofisi na mamlaka za jiji. Ndio walinikabidhi ufunguo na ofisi. Baada ya haya mambo kutokea, nilichokifanya immediately nilirudisha funguo kwa mtu aliyenikabidhi ambaye ni mamlaka za jiji. Kwa hiyo yeye alitakiwa ajue hizi kazi zinaendaje. Sana palamia tu kazi za watu bila kujua hata utaratibu unatakiwa kufanyika nini. Yeye alitakiwa akaripoti kwa halmashauri ya jiji ndio wamkabidhi funguo kwa ajili ya ile ofisi, na pengine hawa wasingempa ofisi ile ambayo ningetumia mimi, pengine wangempa ofisi nyingine, na pengine hata sasa pengine wamempa ofisi nyingine kwa sababu yeye si mtu wa kujimwambafai. Labda hii ofisi nilikuwa naitumia mimi ndogo, mimi nadhani labda haitaki ile ofisi, anatafuta justification wampe ofisi kwa sababu yeye ni mtu wa kujibeba. Kwa hiyo anatafuta justification ili wampe ofisi kubwa zaidi kwa kusema Sugu hajanikabidhi ofisi. Ofisi ni mali ya halmashauri ya jiji. Mimi immediately nimerudisha, baada ya kuporwa ubunge, nimerudisha funguo kwenye mamlaka za halmashauri ya jiji, na sitakiwi kumkabidhi mtu yoyote ofisi zaidi ya halmashauri ya jiji.
Kwa hilo sasa unamwambia nini?
Wameshapora ubunge, afanyie kazi walichopora. Yeah.
Okay, jana katibu mkuu wa Chadema Mheshimiwa John Mnyika alitoa nafasi kwa wanachama wa Chadema waweze kutoa maoni yao kuhusu ni nini kifanyike kwa wabunge ambao wameapishwa juzi na Mheshimiwa Spika Ndugai. Kwa hilo pengine wewe una lipi la kusema?
Nafikiri alichokisema katibu mkuu ndio maelekezo na mengineyo yatafuata baada ya vikao vya kamati kuu nadhani. Mimi sio msemaji katika hilo.
Maoni yako?
Maoni yangu nitayatoa baada ya kamati kuu. Yeah, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati kuu pia. Kwa hiyo kwa nafasi yangu siwezi kutoa maoni sasa hivi, itakuwa sio vizuri, sio fair.
Okay.
Yeah.
Aya, Mheshimiwa Sugu, nikushukuru sana.
Haya.